Nieleze kuzungumza wewe. Nimekwambia hivi, nieleze ukweli. Beli ana mahusiano gani na Suku?
Eti nafanya kazi ofisini. Kwa kazi gani unazozijua wewe?
Naumia kwa sababu pia nimezoea kukuwa na rafiki yangu tukiwa kazini pamoja. Ila hili
Nilijua hapa kuna kitu na ndio maana kanenepi kale.
Mimi mwenyewe nilikuwa na kichola tu, kakitembea muda wote kwenye makalio ya bosi. Kumbe kuna mambo yake ambayo anasema.
Sawa, mimi sijakataa. Lakini kwa kipindi hiki hukutakiwa kufanya hivyo, kwa sababu unajua na majukumu mazito sana hapo mbele.
Nisikilize. Nimekosea kufanya hivyo. Nimefanya hivyo kwa sababu ili watu waendelee kupumbazika kwa kile wanachokiona, lakini target yangu naijua ni nini ninachotaka kufanya. Kwa hilo ondoa shaka.
Sala. Unajua kati ya watu niliowamisi wakati sipo ulikuwa ni wewe. Huyu nani?
Huyu ni mfanyakazi wetu mpya, anaitwa Michael, na ni mfanyakazi bora sana ambaye tunamtegemea katika hili. Ni designer mzuri sana.
Nilianza kupata wivu. Bro, huyu alikuwa demu wangu kabla sijaenda Marekani. Kwa hiyo mara nimepata wivu kidogo. Anyway, I want to know about my brother. Yuko wapi kakaangu?
Kusema kweli sijui chochote kile kuhusu kaka. Yaani ukiniuliza hivyo ni kama vile unanikosea. Sijui chochote. Yaani sijui yuko wapi, anafanya nini, yaani sijui chochote kile.
Sawa. Ngoja mimi saizi nikapumzisha akili. Nitajua cha kufanya. Hey. Good luck.
Okay. Thank you.
Michael, unataka kufanya nini? Huu sio muda sahihi wa kuongea hicho ambacho unataka kuzungumza. Utaharibu kila kitu. Na ili ya kuwa unajua kabisa Benli jinsi alivyo akili zake. Hebu tulia basi kwanza. Calm down. Huu sio muda sahihi kabisa wa kuzungumza hicho unachotaka.
Karibu Sala.
Suku, hivi utaendelea kuwa hivyo hadi lini? Utaendelea kuwaza mpaka lini? Mbona unajipa shida sana? Mbona unajipa wakati mgumu kiasi hicho? So mimi sioni haja ya kukaa wewe unawaza, unafikiria. Kwa nini?
Sala, naomba tu nikuulize swali moja. Hivi sijui kama unajua namna gani ambayo unapita kwenye hiki kitu. Sala, mimi napita wakati mgumu Sala, kwa sababu inawezekanaje yani mwanamke ambaye tayari alikuwa kwenye malengo yangu, lakini Jose ni rafiki yangu ambaye nilikuwa namjali kwa kila namna, alafu hao watu wote wanakuja wanakusaliti, alafu isitoshe hata hivyo kwamba wao ndio sababu hata ya kifo cha mama yangu. Lakini haikuishia hapo tu. Sala, wamechukua mpaka kampuni ambayo mama yangu alikuwa ameniachia. Unadhani mimi nitaka nilizike? Unadhani nitakuwa sawa? Unadhani nitaacha kuwaza mimi?
Ni ngumu.
Mimi najua unaumia sana Suku. Najua ni kiasi gani unapata maumivu kwa yale mabaya uliyotendewa. Ila upasi ukakaa ukalia kila siku. Kila siku unawaza. Kwa nini usikae ukafikiria jinsi gani ya kulipa kisasi kuliko hivyo unavyojitesa?
Sala, Sala. Nitalipaje hicho kisasi? Yaani nawaza hata namna kulipa hicho kisasi kwa sababu sioni pa kuanzia. Kwa sababu wao ni kama wameshika mpini, mimi nimeshika makali. Naanzia wapi? Na kingine ambacho kinachoniumiza zaidi ni kwamba Benili atakaporudi kutoka Marekani, unadhani mimi nitamwambia nini? Wakati kampuni tumeachiwa mimi na mamangu, na Benili anajua kila kitu. Leo akaja akarudi akapata taarifa kwamba yani mimi nimedhulumiwa kampuni na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Unadhani inakuwaje hapo?
Suku, mimi najua unaumia sana. Hata mimi pia naumia. Sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Unajua ni kiasi gani ninavyokupenda. Sipendi kabisa kuona ukiwa unalia. Nyamaza, usilie.
Vipi? Mbona uko hapa saa hizi? Wakati ilitakiwa uwe kazini muda huu. Kulikoni?
Najua una mawazo sana. Najua ni kitu gani ambacho unakifikiria. Na kuonea huruma sana. Ila hiyo njia ambayo unataka kuitumia sio sahihi. Kwa sababu huwezi kulipiza kisasi ukiwa katika muonekano huo ambao kila mtu anakufahamu.
Sala, unadhani ni njia ipi sahihi ya kulipa mimi kisasi?
Mimi nina wazo.
Ni wazo gani hilo?
Ipo njia nzuri tu ambayo unaweza ukaitumia ya kulipa wewe kisasi.
Niambie.
Kwa nini usiende kubadilisha muonekano wa sura yako?
Yaani nikabadilisha muonekano wa sura? Sala, hivi unadhani ni rahisi kama unavyofikiria? Sawa, nitabadilisha muonekano wa sura. Vipi kuhusu sauti? Si bado nitajulikana tu? Ah, no. Mimi naona bado. Sidhani kama inawezekana hiyo misheni yako.
Hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele ya pesa. Na naimani wewe pesa unayo, unaweza ukafanya hilo. Ni kweli sauti haiwezi kubadilika. Ila ukishabadilisha muonekano wa sura, sauti haina shida kwa sababu sauti huaga zinafanana.
Sawa. Lakini anyway, nitajaribu kulifikiria. Lakini mimi naona kwangu ni ngumu na sio rahisi kama unavyofikiria kwangu. Sawa, nikipata time nitalifikiria hilo pia.
Basi sawa, acha mimi niende. Maana nimeshachelewa kazini.
Sawa, mimi nakutakia kazi njema.
Sawa. Ila ukifanikiwa usije ukanisahau.
Usijali.
Sawa, ila anaumia sana kuona mdogo wangu anahangaika kumtafuta. Okay, anyway, tuendelee na kazi.
Karibu shoga yangu.
Asante udugu wangu.
Naona uko pande udugu.
Lazima niwe pambe shoga yangu. Ila kikubwa kilichonileta, nimetoka zangu huko na buku langu, nimetoa nauli, nimekuja hapa unisuke hata mabutu mawili matatu tu ya kuingia kazini kesho.
Hey, nachoka mimi. Sasa jamani, kwa nini usingesuka hilo buku huko kwa udugu wangu mpaka ukaja huku? Sina uli umechezea. Au ndo kunimisi tena?
Hapo hujakosea. Yaani nimekumisi. Unajua nimekumisi? Yaani nilikumisi mpaka nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa. Na ndio maana nikaja huku, si unajua tena shoga yangu mimi siwezi kukaa bila umbea. Na wewe ndo mtu wangu mkubwa haswa wa kunipa umbea.
Niambie shoga yangu, nipe matamu.
Matamu yapi tena shoga yangu? Kwanza nimefika hapa hata sielewelewi. Shemeji yangu yuko wapi?
Wewe tena. Mimi hata sijui shoga yangu alipo, atajua mwenyewe. Sijui atakaondoka saa ngapi, sijui atakenda wapi. Hapo unavyoniona hapa niko peke yangu.
Unanichekesha. Yaani wewe mwanaume ambaye unaishi naye, unalala naye kitanda kimoja, hujui kaenda wapi?
Sasa mtoto mdogo yule na wewe. Kuna watoto kwa wasema mimi niwafuatilie niwaulize, hata mume mtu mzima ushasema mume. Ah, bana atajua mwenyewe. Mimi hata hiyo ndio yenyewe naona kama uzauza tu. Natamani hata kurudi uselani tu niwe single huko mtaani basi.
Unajua unamkufuru Mungu. Tena uteme mate chini usije ukarudia kusema maneno kama hayo. Unajua maisha hayo tunayoishi sasa hivi, kuna watu wengine wanatamani wapate waume kama ulivyo wewe hapa. Una mume wako, unaishi vizuri, una enjoy. Leo unamkufuru Mwenyezi Mungu. Mimi binafsi hapa unavyoniona, natamani hata barabarani nikitembea tu nipate mwanaume wa kuniambia dada za saizi nataka nikuoe nikuweke ndani. Lakini hicho kitu hakuna. Hiyo bahati na fursa umepewa na Mwenyezi Mungu unaichezea. Mama, kuwa makini unajua.
Ndoa gani unayezungumzia wewe hapa? Ndoa hiyo ndoa gani? Huyo mume mwenyewe ndo naye mlisha asubuhi, mchana, usiku shoga yangu. Hata ungekuwa ungeweza umlishe mtu mzima ujue anavaa nini. Aka shoga yangu, naitaka talaka leo kesho. Natamani tu kukaa single kwa sababu hata walikopo single nahisi wanaishi vizuri kwa hata mimi.
Aya, wewe jichanganye. Kama tu nilivyokuambia udugu wangu, shoga yangu. Na nakwambia kwa sababu nakupenda. Kuna watu wengine wanalilia ndoa leo kesho. Wanatamani wapate ndoa kama ulivyopata ndoa wewe. Lakini hiyo nafasi hawajaipata. We nafasi hiyo umepewa na Mwenyezi Mungu, baada ya kuitumia vizuri unaitumia vibaya. Ndugu yangu, utajiponza. Na hiyo nafasi utakuja kuijutia baadaye, utakuja kuitaka, alafu hiyo nafasi itakuwa haipatikani tena. Upo mama?
Wanaotafuta ndoa watafute tu, mimi hata sitaki hiyo ndoa yenyewe. Yaani nimechoka shoga yangu, nimechoka. Aka ukiolewa utajua. Wewe utamu wa ndoa udugu wangu unaotaka wewe huo. Ukiolewa sasa ndio utajua ndoa zina utamu gani? Zina tamu au zina chungu? Omba Mungu upate mume mwenye hela. Sio kwa mume wangu mimi. Ajiwezi dada. Ufundi pale.
Unajua ndugu yangu, mimi nakwambia kama rafiki yako. Yaani kama rafiki yako nakwambia. Nakwambia kabisa kutoka moyoni. Hakuna ndoa isiyo na changamoto. Kila ndoa ina changamoto, japo sijai kupitia. Lakini kwa macho yangu ya kawaida ninayoonaga tu huko mtaani, kila ndoa ina changamoto. Mimi hapa unavyoniona natamani nikitoka kazini nirudi nyumbani nije kuandagala na mume wangu nile raha, nipate hata mabusu mawili matatu tu ya kuniliwaza, lakini hicho kitu hakuna. Mama, umepata hiyo nafasi unaichezea. Utakuja kuijutia, nakwambia. Utaijutia.
Usinikate mudi ndugu wangu. Ngoja nikachukue chanuo nikusuke. Uende nyumbani kwako huko. Shachoka mimi. Ndoa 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 mchezo ndugu wangu. Ofiki ndoa ndo kama pipi unanunua eh? Ndoa ngumu. Hey. Mpaka laika sitaki ndoa mchezo. Je, nikachukue chanuo.
Yo,
Niambie Josie.
kuna kazi nilikupatia na nikakueleza kabisa kila hatua unaoipiga lazima nipate majibu. Vipi? Umefikia wapi kuhusiana na swala la Suku?
Ni kweli na pia nakumbuka kuhusu kazi yako. Na naifanyia kazi. Ila ukimya wangu nijibu tosha kwa sababu sikupata kitu cha kukujulisha na ndio maana nipo kimya. Kiukweli nimejaribu kufuatilia sana ila sijapata chochote. Na huwezi amini nimeenda mpaka sehemu ambayo tulifanya mauaji mama yake Suku. Lakini sikufanikiwa.
Yo, unaonekana upo serious sana na hili swala, si ndio? Yaani unaenda sehemu ambapo tulifanya mauaji ya mama yake na Suku kutafuta nini? Ha?
Hapana, sijaenda kupoteza muda. Kipo nilichopata. Kuna mtu namsuspect.
Nani huyo?
Ni Sala.
Sala.
Yeah, namsuspect Sala kwa 50%. Kwa sababu kipindi ni mahusiano na Suku, Sala alikuwa anaonyesha ishara za kumtaka Suku kimapenzi. Na kama unavyojua, mtu akikupenda hakufichi chochote. Na Suku alikuwa ananiambia. Na Sala alikuwa anaenda mpaka ofisini wakati mwingine kama sipo. Kwa hiyo nafikiri hapo tudili na Sala, kuna kitu tutapata.
Sawa. Mimi naona hilo ni jambo zuri. Kuhusiana na hili swala niachie mimi. Nitamalizia mwenyewe. Kama hisia zako zinakutuma hivi, basi mimi nitadili na Sala. Sawa?
Basi sawa, mimi nafikiri kazi yangu nimemaliza.
Sawa. Tulipobakia nitamalizia mwenyewe. Anyway, mimi nafikiri tuondoke zetu, au sio?
Habari zenu jamani.
Salama.
Bila shaka nimeagizwa na kampuni na bodi ya kampuni. Kuna mashindano ya kazi zetu au kwenye biashara yetu, namaanisha ni designer zetu tunazozifanya. Nadhani kila mmoja atakuwa ameshaziandaa, na wale ambao hawajaziandaa tuna muda mfupi sana na tuna muda mchache sana wa kuingia sokoni kuzitangaza kazi zetu, maana mnajua hatuna kampuni moja, tuna kampuni nyingi sana. Cha kuongezea kwa hapo ninachowaombeni, tusiwaangushe mabosi zetu.
Mbo. Poleni na majukumu ya kazi. Hey miss, how are you?
I'm fine.
Na mimi tunaendelea vizuri na kazi. No? Ila kuna kitu nilikuwa nahitaji mnisaidie. Sababu unajua hamna kitu kibaya kwenye haya maisha kama kupoteza kitu ambacho unakipenda. Hiyo hali niko nayo sasa. At least nimeweza kuona wapi ambako mama yangu amehifadhiwa. Lakini sio kaka yangu. Sijui kama amekufa, sijui kama yuko hai. This is so hard to me. So hard. So fucking bad situation. I don't know how I can handle it. But I believe in God and you guys.
So kama kuna mtu anaujua ukweli kuhusiana na hili, basi nisaidie. Nikutoe hofu tu, kama kuna kitu chochote ambacho kinakutisha, basi nikuahidi ninao uwezo wa kukulinda. Have a nice one.